Kizumbi.
Ah!
Mama yangu we.
Wewe mchungaji wewe.
Sasa wanaangalia na waloko benchi. Benchi hapo kuna kina Kibudi.
Kibudi.
Benchi kuna kina Mukwala.
Bwana bwana.
Kuna kina Mutale.
Bwana bwana bwana.
Ukimwangalia hapo kuna Kajefa.
Kuna Valentino Mashaka.
Hapo makipa unajua Simba wako karibu watano.
Mpo watano eh.
Mpaka Ayubu naye bado yupo. Sasa tunauliza Simba kusudi lao ni nini?
Mchungaji ngoja kabla hujaenda mbali. Endelea. Kabla hujaenda mbali, eh? Umemzungumzia Faisali.
Hapo eti ni kweli tena sasa hivi naongea kwa dharau eti. Sasa hivi naongea kwa dharau. Unaona mahali watu wanasema eti oh mchungaji siku hizi.
Unasema sasa hivi unajiachia.
Unaongea tu kwa dharau. Tunaongea kwa dharau. Na mimi nimejistukia.
Au kwa sababu ya kikosi hicho.
Ah, bwana mimi bwana hii Simba hii bwana itakuja kuua watu hii.
Faisali. Mbona Faisali mpo serious?
Watu walikwambia Elia anakuja, amekuja akuja.
Kuja.
Sasa watu walikwambia Ateba anakuja, amekuja akuja.
Kuja.
Watu walikwambia Kagoma anakuja. Kagoma amekuja Simba. Na tulimgombania na Yanga.
Na Kagoma kwenda kwao.
Unajua Kagoma alikuwa ndo achukue nafasi ya Ucho. Kwa sababu sasa kustafu.
Ah. Babu.
Kama anaenda kustafu huyu babu wa watu. Kwa hiyo Kagoma yeye ndo alikuwa anakuja kupress pale. Sasa Simba alichofanya pale kama waliwafanyia umafia kumchukua yule Kagoma.
Kipa wa Komoro.
Sasa niambie Simba ya Kagoma, Simba ya Mavambo, Simba ya Faisali, Simba ya Ateba, Simba ya Mukwala, Simba ya kina Eli Mpanzu, Mbi. Hapa nyuma hapa Hamza anasema kama kawaida mwenye nyumba yake.
Bwana bwana.
Kipa mpaka tairi lirushwe. Atakaye daka huyo anaanza.
Bwana mchungaji.
Ngoja nielewa. Yaani kipa mwalimu aseme bwana leo anaanza, sasa jamani simameni hapo. Atakaye daka hii taulo ndo aanze mechi ya leo. Ayubu yumo. Manula yumo. Namba 2 national team, namba 1 national team Salim yumo.
Feruzi yupo.
Yumo.
Alafu kuna yule naniliu tena.
Nani yule anamuita nani si? Wako wengi.
Simba hii. Hamza.
Hamza. Kipa. Haya, alafu sasa kuna huyo sasa Kamara, habari ya Afrika hiyo. Wewe goli aliyofunga juzi Azam. Unajua yule Sila yule mbaya sana. Unaona jinsi alivyomtungua yule nani?
Yeah.
Yule mdaka mishale. Unajua alipiga magoti. Jamaa mwangalie magoli yanavyofungwa. Yaani jinsi alivyomuona. Jinsi alivyoiagizia ile. Alafu ufungaji wa Mavambo ule ule. Ile goli kama vile kwa sababu yule jamaa anajua sio atatoa pasi, basi kapigwa vile vile. Kipa watu kapiga magoti chini. Unajua mtu akipiga magoti kwamba kakubali.
Nakubali.
Sasa kwamba goli la viwango.
Kitu Kitu wa.
Ya. Yesu anajidai kwamba ana tabia kutoka mbele sio na nini. Mnaweza kababa baki kwenye golini. Kidogo afunge goli la pili. Nakwambia hivi Kayoko Mungu atamuona. Kayoko Mungu atamuona kweli.
Kwa alichowafanyia
Alitufanyia kitu mbaya sana. Goli tatu.
kawa nyuma.
Yaani pale nikamkumbuka Aragije, nikakumbuka marefari kutoka Kenya, nikakumbuka kutoka Uganda, yaani nikakumbuka wote marefari. Ateba miguu hivi, kashikilia miguu hivi. Ah basi bahati mbaya. Kibudi, kwa sababu ndio yeye alikuwa anasumbua. Kibudi anaingia kwenye box, watu wanakula zote.
Lakini
Bwana penalty anaambia twende. Ah. Kibudi anaingia tena. Anakuambia sio penalty. Haya basi hiyo foul iliyopigwa sasa. Goli inaingia anakuambia sio goli. Sasa mtu katumwa akafanyaje? Ila Simba sasa hivi nimeamini. Unajua CAF kusema kwamba Simba ina washabiki bora ni sawa. Kupewa ile tunzo. Zamani tushang'oa vitu siku nyingi.
Mshafanya maafa.
Ah, siku nyingi. Kwa sababu Tambo alifunga na mkono, referee anakuambia ni goli, akamwambia usinitanie. Vile vitu vina screw chini vile.
Watu
Watu waling'oa vyote vile. Lakini Simba sasa hivi wamekuwa wastaarabu.
wametulia.
Kama wangu tubeba dunia itaona. Na dhuluma siku zote. Uwaga mwisho wa siku lazima matokeo yataonekana. Ndio unaona juzi yalitokea. Ina maana kwa hesabu za haraka haraka mechi ile Yanga alipoteza, kwa hiyo anaacha pointi 3. Mechi na wale jamaa Geita ule goli lilorudishwa huku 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 pointi 6. Na hii ya juzi pointi 9.
Kapoteza.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi ingekuwa ya 5. Ndio hesabu zinavyoenda.
Hizo hesabu za
Yaani mechi ya Geita ya wale jamaa wale gold wale. Goli lilorudishwa huku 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 nyuma yule. Pointi 3 zile. Leo kwa goli ile. Referee International ile goli. Mechi ya Yanga na Simba pointi 3 zile. Na za Azam Yanga ingekuwa ya 5 ya 6. Lakini basi ndio hivyo tena.
Bwana mchungaji, nashukuru.
Kwa maana mimi nashukuru sana, ila Kayoko bado ataendelea kutuumiza mioyo yetu. Mimi naomba tu Mungu tumsamehe tu aishe. Tumsamehe tuanze maisha mengine mapya.
Yaisha. Wewe umemsamehe?
Mimi nishamsamehe tayari. Mimi wana nazungumza hivi tayari nishamsamehe. Tumsamehe tuanze maisha mengine tena moja.
Amina.
Hapa nyuma hapa Hamza anasema kama kawaida mwenye nyumba yake.
Bwana bwana.
Kipa mpaka taulo lirushwe. Atakaye daka huyo anaanza.
Bwana mchungaji.
Ngoja nielewa. Yaani kipa mwalimu asema bwana leo anaanza, sasa jamani simameni hapa. Atakaye daka hii taulo ndo aanze mechi ya leo. Ayubu yumo. Manula yumo. Namba 2 national team, namba 1 national team Salim yumo.
Feruzi yupo.
Yumo.
Alafu kuna yule naniliu tena.
Nani yule anamuita nani si wako wengi.
Ya Simba hii Hamza.
Hamza. Kipa. Haya, alafu sasa kuna huyo sasa Kamara, habari ya Afrika hiyo. Ule goli aliyofunga juzi Azam. Unajua yule Sila yule mbaya sana. Unaona jinsi alivyomtungua yule nani?
Yeah.
Yule mdaka mishale. Unajua alipiga magoti. Jamaa angalia magoli yanavyofungwa. Yaani jinsi alivyomuona jinsi alivyoiagizia ile. Alafu ufungaji wa Mavambo ule ule. Ile goli kama vile kwa sababu yule jamaa anajua sio atatoa pasi, basi kapigwa vile vile. Kipa watu kapiga magoti chini. Unajua mtu akipiga magoti kwamba kakubali.
Kakubali.
Sasa kwamba goli la kiwango.
Kitu
Ya. Yesu anajidai kwamba ana tabia kutoka mbele sio na nini. Mnaweza kama baki kwenye golini. Kidogo afunge goli la pili. Nakwambia hivi Kayoko Mungu atamuona. Kayoko Mungu atamuona kweli.
Kwa alichowafanyia
Alitufanyia kitu mbaya sana. Goli 3.
kawanyima.
Yaani pale nikamkumbuka Aragije, nikakumbuka marefari kutoka Kenya, nikakumbuka kutoka Uganda, yaani nikakumbuka wote marefari. Ateba miguu hivi, kashikilia miguu hivi. Ah, basi bahati mbaya. Kiburi, kwa sababu ndio yeye alikuwa anasumbua. Kiburi anaingia kwenye box, watu wanakula zote.
Lakini
Bwana penalty ataambia twende. Kiburi anaingia tena. Anakuambia sio penalty. Haya basi hiyo foul iliyopigwa sasa. Goli inaingia anakuambia sio goli. Sasa mtu katumwa akafanyaje? Ila Simba sasa hivi nimeamini. Unajua CAF kusema kwamba Simba ina washabiki bora ni sawa. Kupewa ile tunzo. Zamani tushang'oa viti siku nyingi.
Mshafanya
Siku nyingi. Kwa sababu Tambo alifunga na mkono, referee anakuambia ni goli, akamwambia usinitanie. Vile vitu vina screw chini vile.
Watu
Watu waling'oa vyote vile. Lakini Simba sasa hivi wamekuwa wastaarabu.
wametulia.
Kama Mungu tubeba dunia itaona. Na dhuluma siku zote. Uwaga mwisho wa siku lazima matokeo yataonekana. Ndio unaona juzi yalitokea. Ina maana kwa hesabu za haraka haraka mechi ile Yanga alipoteza, kwa hiyo anaacha pointi 3. Mechi na wale jamaa Geita ule goli lilorudishwa huku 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 pointi 6. Na ile ya juzi pointi 9.
Kapoteza.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi ingekuwa ya 5. Ndio hesabu zinavyoenda.
Hizo hesabu za
Yaani mechi ya Geita ya wale jamaa wale gold wale. Goli lilorudishwa huku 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 nyuma yule. Pointi 3 zile. Leo kwa goli ile. Referee International ile goli. Mechi ya Yanga na Simba pointi 3 zile. Na za Azam Yanga ingekuwa ya 5 ya 6. Lakini basi ndio hivyo tena.
Bwana mchungaji, nashukuru.
Kwa maana mimi nashukuru sana, ila Kayoko bado ataendelea kutuumiza mioyo yetu. Mimi naomba tu Mungu tumsamehe tu aishe. Tumsamehe tuanze maisha mengine mapya.
Yaisha. Wewe umemsamehe?
Mimi nishamsamehe tayari. Mimi wana nazungumza hivi tayari nishamsamehe. Tumsamehe tuanze maisha mengine tena moja.
Amina.
Kizumbi. Mama yangu we.
Wewe mchungaji wewe.
Sasa wanaangalia na waloko benchi. Benchi hapo kuna kina Kibudi.
Kibudii.
Benchi kuna kina Mukwala.
Bwana bwana.
Kuna kina Mutale.
Bwana bwana.
Ukimwangalia hapo kuna Kajefa. Ukiangalia
Kuna Valentino Mashaka.
hapo makipa unajua Simba wako karibu watano.
Mpo watano wewe.
Mpaka Ayubu naye bado yupo. Sasa tunauliza Simba kusudi lao ni nini?
Mchungaji, ngoja kabla hujaenda mbali. Endelea. Kabla hujaenda mbali, Umemzungumzia Faisal.
Hapo eti ni kweli tena sasa hivi nazungumza kwa dharau eti. Sasa hivi naongea kwa dharau. Unaona maneno watu wanasema eti wewe mchungaji siku hizi.
Unasema sasa hivi unajiachia.
Unaongea tu kwa dharau. Tunaongea kwa dharau. Na mimi nimejistukia.
Au kwa sababu ya kikosi.
Ah, bwana mimi bwana, hii Simba hii bwana itakuja kuua watu.
Faisali. Kwa Faisali mpo serious?
Watu walikwambia Elia anakuja, amekuja akuja. Sasa watu walikwambia Ateba anakuja, amekuja akuja. Watu walikwambia Kagoma anakuja, Kagoma amekuja Simba na tumgombania na Yanga. Unajua Kagoma alikuwa ndo achukue nafasi ya Ucho. Kwa sababu sasa kustafu. Kama anaenda kustafu huyu babu wa watu. Kwa hiyo Kagoma yeye ndo alikuwa anakuja kupress pale. Sasa Simba ilichofanya pale kama waliwafanyia umafia kumchukua yule Kagoma. Sasa niambie Simba ya Kagoma, Simba ya Mavambo, Simba ya Faisali, Simba ya Teba, Simba ya Mukwala, Simba ya kina Eli Mpanzu.